Barabara kabisa, mambo yako vizuri, mambo yako vyema kabisa. Kumbuka kutumia sanitizer kuweza kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Ugonjwa ni hatari kwelikweli, huu si wa kuleta mzaha mzaha. Kwa hiyo ili kujikinga na kujidhibiti, lazima tuweze kufuata maelekezo kutoka kwa wataalamu wa afya jinsi ambavyo wanaelekeza. Lakini tunashushia na maji kidogo asubuhi asubuhi hii ili kuweza kutengeneza koo liweze kukaa sawa kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea mambo ambayo yanakuwa mazuri kabisa. Barabara kabisa, mtazamaji wa Uhondo TV, bila shaka hujambo na upo vyema kabisa mara baada ya kuweza kumaliza kumbukizi ya hayati Abeid Amani Karume, lakini tukiwa tunaisindikiza sindikiza hivyo, leo ni Aprili 8, 2020. Karibu tuweze kuyatazama yale yaliyojiri katika vichwa vya habari vya magazeti ambayo yametufikia mezani kwetu siku hii hapa ya leo. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi na moja kwa moja tuanze kuyatazama magazeti ambayo yametufikia siku hii hapa ya leo.
Na hapa mezani ninalo gazeti la Mwananchi. Habari yake kubwa limeandika SADC yaja na mkakati wa ufanyaji biashara, CAG abaini udanganyifu wa mabilioni, anayedaiwa kujinyonga aacha utata, limeandika hivyo gazeti la Mwananchi. Uchaguzi mkuu 2020, Mwalimu Nyerere ang'atuka, akwama kumwachia ofisi Dr. Salimu Ahmed Salimu. Ukurasa wa 7, habari hiyo utaweza kuipata kwa undani zaidi ikiwa ni mwendelezo wa uchaguzi mkuu 2020. Kimataifa, korona ya mlaza ICU waziri mkuu Uingereza, habari ukurasa wa 24 gazeti hili la Mwananchi. Karume akumbukwa kwa dua Zanzibar, habari ukurasa wa 2. Kuna habari picha hapa inamuonesha Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akiwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakiomba dua kwenye kaburi la rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Amri Abeid Amani Karume wakati wa kumbukizi ya kifo chake hapo jana kule Zanzibar. Katika gazeti hili la Mwananchi habari yake kwa chini kabisa limeandika jamii, wafanyabiashara watoa vifaa kuikabili korona, wawili wapona. Habari ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, ninalo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa, wagonjwa watano wapona korona, Umi asisitiza suala la karantini sio utani. Wasomi, wananchi, kampuni kweni makini na matumizi. Habari ukurasa wa 3 gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wadaiwa sugu kodi ya ardhi watema bilioni 80.3. Habari ukurasa wa 4 gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini Bulembo Nape wataka JPM apite bila kupingwa. Habari utaipata kwa undani zaidi katika gazeti hili la Habari Leo. Makanisa yatoa maelekezo Ijumaa Kuu Pasaka. Habari ukurasa wa 3 gazeti hili la Habari Leo. Mambo ya Pasaka hayo na Ijumaa Kuu. Kumbuka wiki hii itakuwa ni siku ya Ijumaa Kuu, siku ya kukumbuka mateso ya Bwana Yesu Kristo kabla ya Pasaka, siku ya kufufuka kwake. Lakini kwa juu kuna habari ya michezo, rekodi Simba haijavunjwa. Habari ukurasa wa 24 gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na hapa kuna habari picha pia. Alafu imeandikwa Shein aongoza dua kumwombea Shehe Karume, habari ukurasa wa 3, na inaonyesha hapa wakiwa wanapiga dua akiwemo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika kumbukizi ya Abeid Amani Karume, mahali ambapo aliweza kupumzishwa. Nikamate gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu leo Jumatano, habari yake kubwa imeandikwa CAG aweka kitanzini wizara mashirika, ripoti yake yahamisha upotevu wa mabilioni, wapo waliojilipa posho ya shilingi bilioni 1.58 kwa mwezi, yafichua mzigo wa madeni kwa mifuko ya hifadhi ya jamii, yaanika walivyoongeza gharama za zabuni. Habari ukurasa wa 4 gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Ahueni ya korona nchini, wagonjwa watano wapona, waziri ataka wasinyanyapaliwe. Kenya yatangaza wapya 14 wapo waliotembelea Tanzania siku za karibuni. Waziri Mkuu wa Uingereza bado hali tete. Habari ukurasa wa 3, ukurasa wa 19 gazeti hili la Tanzania Fikra ya Kinifu. Jipatie nakala yako uweze kupata undani wa taarifa hiyo. Tukiachana na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, Tugeukie gazeti la Nipashe. Habari kubwa, vita ya korona, wawili wapona, mbunge ataka JPM apite bila kupingwa, Sade waje na mambo 11, Zitto aunda timu ya tawala dua za Karume, daladala 25 mbaroni, DC asambaratisha mkusanyiko. Habari utaipata ukurasa wa pili, wa tatu, wa tano na 27 gazeti hili la Nipashe. LISSU amshangaa Spika NDUGAI kuhusu madai yake. Habari utaipata kwa undani zaidi katika gazeti hili la Nipashe na ipo ukurasa wa 4. Utata waibuka da kijana akidaiwa kuuawa na polisi. Habari ukurasa wa 4 gazeti hili la Nipashe utaweza kuipata kwa undani zaidi uweze kujua nini ambacho kimeweza kujili. Lakini balaa la korona, na kuna maelekezo jinsi ya kuweza kuepuka korona na masuala ya afya kuhusiana na ugonjwa wa korona. Jipatie nakala yako uweze kupata undani wa habari hiyo na habari nyingine nyingi kupitia gazeti hili la Nipashe. Lakini IPTL yakwama kuthibitisha mabilioni, habari ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe. Kwa chini kuna habari ya michezo, Steven aishukia TFF kurejea ligi kuu, habari ukurasa wa 32. Tuachane na gazeti la Nipashe, tugeukie gazeti la Majira. Lenyewe habari yake kubwa limeandika idadi ya wanaopona korona yaongezeka wafikia 5, Arusha yabaki bila mgonjwa, daa yakabidhiwa vifaa, TAMWA yajitosa watoto waliofunga shule, daladala za kamatwa Moro. Habari ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Balozi wa Papa aishukuru serikali kuruhusu ibada. Habari ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Viongozi wa umma kujaza taarifa za mali kidijitali, utapata undani wa taarifa hiyo kupitia gazeti hili la Majira. Habari nyingine limeandika kuwa mzee Kisangani naona kama ndoto, Mungu ambariki Biteko. Habari ukurasa wa 5 gazeti hili la Majira. Mawaziri SADC waridhia usafirishaji wa bidhaa. Habari ukurasa wa 5 pia gazeti hili la Majira limeweza kuandika hivyo. RC Pwani asitisha mkutano Efatha, ukurasa wa 16. Habari hiyo utaweza kuipata kwa undani na kwa uzuri zaidi. Na hapa chini kuna habari picha inaonyesha Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Amani Karume akiwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa wakiomba dua kwenye kaburi la Rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume. Akizungumza na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa baada ya dua ya muasisi na Rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume iliyofanyika katika ofisi kuu ya CCM Kisiwandui katika kumbukizi ya kifo chake Zanzibar hapo jana. Nikupitishe kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari yake kubwa limeandika kibano kikali ardhi. Jipatie nakala yako uweze kupata undani wa taarifa hiyo. Dr. Shein aongoza dua kumwombea hayati Sheikh Karume. Habari ukurasa wa 2 gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Msajili ashtukia vyama vyenye ofisi mifukoni. Habari ukurasa wa 3 gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Hii ni siku muhimu sana kwani mawazo na hekima zake zitazidi kudumishwa na kuadhimishwa milele na milele. Naibu Katibu Mkuu CCM Zanzibar Dr. Mabodi ameweza kusema hivyo, ni kuhusiana na kumbukizi ya hayati Abeid Amani Karume. Lakini kujikinga na korona, nawa mikono kwa sabuni na maji safi yanayotiririka. Mawaziri SADC watoa msimamo kudhibiti maambukizi ya korona. Hatimaye baraza la mawaziri wa nchi za SADC limetoa msimamo kuhusiana na hatua za kudhibiti maambukizi ya korona kwa inaendelea katika ukurasa wa 3 habari hiyo. Gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, habari kubwa imeandikwa kuwa LISSU NDUGAI jino kwa jino, asema amekwepa hoja, asisitiza hajalipwa, kiinua mgongo gharama za matibabu. Habari ukurasa wa 4 gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu. Makonda kigeugeu, habari utaipata katika gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu, huwezi kutazama kwa nini amekuwa kigeugeu. DC aagiza wachimba mchanga mitoni wakamatwe. Habari ukurasa wa 6. Nchi za SADC za ruhusu vyakula visafirishwe. Habari ukurasa wa 5. Hapa kuna kibonzo ambacho kinamuonesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Nasema hivi, nikikukuta nje huna kazi na kukamata. Hivyo ndivyo imeweza kuandika kibonzo hicho.
katika gazeti hili la Tanzania Daima sauti ya watu. Jipatie nakala yako uweze kupata undani wa taarifa hizo na kuweza kutazama kipi ambacho kimeweza kujiri. Habari nyingine, madudu ya Kigwangala kama Lugola, habari ukurasa wa pili gazeti Tanzania Daima sauti ya watu. Mwalimu mkuu, rais wangu, hofu tuliyotengeneza wenyewe sasa inatugharimu, habari ukurasa wa 12. Tamwa yahofia madhara ya korona kwa wanawake watoto, habari ukurasa wa 8 gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Hapa katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu kuna habari ya michezo imeandika Ajibu amwaga misaada da, habari ukurasa wa 24. Mchezaji wa Simba huyo Ibrahimu Ajibu. Tukiachana na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, na sasa mezani mwangu ninayo magazeti yaliyoandika habari zake za kimichezo. Na katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu michezo leo Jumatano Aprili 8, 2020 imeandika habari kubwa, Ajibu amwaga misaada da. Jipatie nakala yako mtazamaji uweze kutazama undani wa taarifa hiyo kwa undani zaidi kwa wewe mpenda michezo. Mwakyembe, wadau waombwa kumsaidia bondia Mwang'onda, habari kwa undani zaidi katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu michezo limeweza kuandika hivyo. Ligi kuu Hispania kurudi Mei 28, ni swali hilo limeweza kuulizwa hivyo. Jipatie nakala yako mtazamaji uweze kutazama kwa undani uhondo wa taarifa hizo. Mfumo mpya Yanga Sports Club kukamilika Mei. Haya ni mambo ya mabadiliko hayo katika klabu ya Yanga. Uhondo wote huo kama ukijipatia nakala yako utaweza kutazama na kupata kwa uzuri zaidi. Lakini nihitimishe na gazeti la Mwanaspoti. Lenyewe habari yake kubwa limeandika Molinga amwaga mastori kibao live kutoka ghetto, na inamuonyesha striker wa Yanga David Molinga akiwa anapiga misosi hapa. Jipatie nakala yako uweze kutazama undani wa taarifa hiyo. Jeuri ya pesa Simba, kuna picha ya mchezaji wa Simba Luis Miquissone raia wa Msumbiji. Lakini Sonso tuache utani, Kagere fundi, habari utaipata katika gazeti la Mwanaspoti. Mbrazili awagawa mastaa, habari katika gazeti hili la Mwanaspoti. Sosha kupewa mkwanja kuvuruga sokoni, habari zaidi katika gazeti la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako na uweze kupata uhondo na undani wa taarifa hizo. Mpaka kufikia hapo nimekwisha kukuhitimishia kukupitisha kwenye vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia leo Aprili 8, 2020.
Na bila shaka umeweza kupata uhondo magazetini kwa uzuri zaidi kuhusiana na hayo ambayo tumeweza kupitishia katika magazeti ambayo yametufikia siku hii hapa leo, na habari kubwa kama ambavyo umeweza kuona ni nyingi ambazo zimeweza kuandikwa. Tuendelee kujikinga na kujihadhari juu ya maambukizi ya virusi vya korona kwa kukumbuka kutumia hand sanitizer, lakini pia kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya. Lakini kama huna sanitizer, nao kwa kutumia maji safi pamoja na sabuni ili kuweza kujikinga na korona. Jikinge na korona kwa uzuri zaidi. Mimi naitwa Emmanuel Chazi, nikutakia wakati mwema na tukutane wakati mwingine tena kupitia Uhondo Magazetini.